Unajua ndakurudisha mahali ulikuwa.
So, nini unaongoja? Si ufanye hivyo.
Eh? You tell me now.
Asi nifanye hivyo, nini unaongoja?
Obina. Shit.
Kama yeye ndo danganya. Huyo si basi akue kuku huyo.
Haiwezi kimbia.
Akimbia anaenda wapi? Mpaka mimi mwenyewe nimwamrisha akimbie.
Lupita. Lupita. Hey bro.
Imagine.
Yake. Wale Waluhya ambao waliona ile maneno yenye Oga Landlord alifanya. Yaani huyo Oga Landlord ndio mtu mwenye tunafaa tupeleke huko Western atufanyie ile maneno yenye tunapenda. Yaani tuliona ya kwamba kabisa Oga Landlord ndio mtu mwenye tunahitaji kwa hii maisha. Eh? Hata Ruto hatumtaki sasa. Oga Landlord kama anaweza keusa yai ikue kuku, nani mwingine mnataka kweli Waluhya? Eh? Semeni tu kweli. Yaani nilifurahi vile niliona hako kakuku tena kanaongea, kanafanya kwek kwek. Kakuku kanaongea. Oga Landlord akachange Lupita akamweka kwa yai. Jameni, hisi ni maneno mzuri. Sasa ile mkutano nilitaka tuitane ni kuongea tu juu ya vile tutaleta Oga Landlord atoke Nairobi akuja akae Western, ili tu wakati wa Christmas sisi watu wote, kila mtu achukue mayai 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 aende mahali penye Oga Landlord anakaa na kandoo. Unanunua yai na kandoo kadogo, unaenda hivi Oga Landlord anakufunikia hivi, akitoka hivi chokoo. Chokoo chokoo, kila mtu anaenda nyumbani anachinja kuku siku ya Christmas. Eh? Hiyo ni maneno mzuri, mimi nimeona hiyo inafaa sana, kwa sababu hakuna vile watu watateseka, na kuna watu wengine wanajua vile wanaweza tengeneza kuku watu wakule. Njaa inaua watu. Huyu Oga Landlord ni kama anaweza hata tengeneza Maybe hata unga apatie watu kuku na anakupatia na unga, na hiyo unga maybe anaweza hata toa tu hata kwa nywele ya Lupita. Lupita kalikuwa kanajifanya hapo hivyo ati ndio kanajua. Eh? Na ile kitu mimi sielewi ni kwamba yani ukiwa ndani ya yai, Lupita ako ndani ya yai. Mimi najua Levin, hata wewe tu hii story yenye naongea ni kama tu hata ukiwatch kitu hata wewe na yeye itakugongea useme ha, na kweli hatujauliza Oga Landlord atuelezeeko. Ni nini utendeka juu ya hao watu? How do they eat? Usafi wao wanafanyanga aje? Yaani vitu kama hizo tunataka utuelezee, wanalala aje? Tunataka tu kujua. Tafadhali. Alafu ukishatuelezea hiyo ukuje huko Western, tunataka tukuite kwa mkutano, ukuje utuelezee tunafanyaje ndio tupate hizi kuku. Tunapata hizo kuku siku ya Christmas, siku ya Pasaka, na hata kwa sababu unaweza tengeneza mingi Oga Landlord, we can even decide to be eating chicken every week. That one you would have helped us. That's what we want. Please, us Westerners tunapenda kuku. Na vile nilikuona ukileta kitu kenye kanafanya papapa, haki ya Mungu nilifurahi. Nikaona na si huyu ndio mtu mwenye tunatakanga. Kweli wanasema Yesu atakuja pinguni.
Atakuja kutoka pinguni. Na Oga Landlord, mimi naona kama ulitokea huko pinguni kwa sababu Yesu alijua Waluhya wanateseka. Juu ya kuku nao kweli Waluhya tunateseka, lakini tumepata ule mtu anaweza tutengenezea hizi kuku. At least tukulenge kuku kila wiki. Oga, sisi tunakukaribisha huko hivyo Western. Unajua sisi tunakuanga na shamba kubwa. So unaenda kuwa na shamba kubwa hata eka 100 sisi tutakupatia. Bora tu tutengenezee kuku. Yeah? Tafadhali amua na ufanye kitu. Amua ufanye kitu ututengenezee hizo makuku. Sisi tunataka kukula makuku zetu. Lakini mwishowe nataka kusema ya kwamba pole sana brother Ramsey, na tunaamini ya kwamba utapona, na at least this time ukitoka anza kuambia watu mahali penye unaenda. Achana na huyo msichana Sally kabisa. Sally anakupotosha. Tunaweza sema anakupatia dawa, lakini wewe pia nawe you are weak. Kwa nini unamfatafata? Hata ukiona hata amekuandikia message, si uite brother yako umuelezee. Mbona unataka kufanya vitu zako peke yako and you know very well you can't do it. You need them. Sawa sawa, mimi nitakuacha, nitakuombea mema. Asante. Mara hii haki ya Mungu. Hey. Si Waluhya mtaenjoy ama mtaenjoy? Yaani sisi tumekuwa tukiteseka hii muta yote kweli. Oga Landlord, where have you been? Eh? Watu hata Christmas kweli tu siku ya Christmas unaonako tu jirani akipika kuku, wale watu wengine wamepika kuku. Sisi kwetu hata kuku hakuna, na sisi ndio wenye kuku wenyewe. Lakini this time tumetopoa. Oga Landlord akikuja tu hii mwaka yeah, sikuku zitasilola. Tutakula utu tukuku mpaka tutaona. Oga Landlord tengeneza twingi. Tukuku twingi ili hata kila mtoto akuwa anakula kake, kila mtoto akuwa anakula kake hata. Hii hata pia itasaidia kwa sababu maisha imekuwa ngumu. Watu tunashinda, mtu unashinda kwa mboga tu kila siku unaenda kutafuta mboga matawi mpaka tumbo yako inakuwa ndani inakuwa tu green. Ati halafu tu Mungu kweli umeficha wale watu wanaweza tengeneza kuku na wenyewe hata wapendi hiyo kuku. Sisi wenye tunapenda kuku hata utuonyeshi vile tunatengeneza kuku. Ah, hiyo nayo umetuenjoy kweli. Sisi nasi pia Mungu ambia Oga Landlord akikuja Western atufunza hata na sisi vile unatengeneza hiyo kuku ili wenyewe tu tunajitengenezea bwana. Ama ni namna gani? Situambiane tu ukweli. Kila mtu atengeneze kuku yake ili hakuna mtu mwenye anaenda kutafuta kwa mwingine kama amepika kuku. Ya, hiyo maneno itakuwa mzuri na mimi.
Obina. Shit.
Kama yeye ndo danganya. Huyo sasa basi akwe kuku huyo.
Haizi kimbia.
Akimbia anaenda wapi? Mpaka mimi mwenyewe nimwamrisha akimbie.
Lupita.